Mtoto kuzaa mtoto wa kupenda Mungu. Basi ya ujue tumbo lako limebarikiwa.
Iko faida kubwa sana.
Ujue tumbo limebarikiwa kuzaa mtoto anayependa Mungu. Sio najisifu, yani basi niseme sijisifu. Nashukuru Mungu sana sana. Pia asante kwa malezi yao ambayo wameweza kunisaidia kiwango ambacho hata kuelezea inakuwa ni ngumu sana, lakini Mungu tu wa mbinguni ndiye awabariki sana. Basi niongee kidogo. Nishuku kwa baba.
Kaya. Kaya.
Eh. Bibi sasa nawe ukae pembeni.
Asubiri waongee na Njoo ukae hapa basi.
Sinaongea na mzee wangu hapa.
Njoo ukae hapa.
Ehe.
Israeli nyingine.
Mama hapo hapo.
Israeli nyingine.
Jamani, mimi niko na mzee wangu hapa, anaitwa Mchungaji Lucas. Ni mzee ambaye amenilea mimi toka nikiwa mdogo, yaani tuseme, yani toka nikiwa nazaliwa mdogo kabisa mpaka nimekuwa hivi mkubwa. Amekuwa mzee wangu wa kiroho.
Asante.
Ehe, amekuwa mzee wangu wa kiroho, amekuwa mzee wangu wa kimwili pia, kwa sababu niliishi kama mtoto wake kabisa. Alikuwepo mtoto wake mmoja ambaye alikuwa rafiki yangu sana, ambaye alikuwa anaitwa Christina. Yeye nilisema kwamba hatukuwahi kujadili habari za wachumba ama kwamba ehe, we mpenzi wako we umechumbiwa au we ehe, umepata mchumba.
Ni baba wa simu.
Mimi mpaka nimepata mchumba nilishindwa kumwambia mpaka wanakuja karibia kutoa mali kesho kutwa, nikasema hapa nitadhalilika, hebu ngoja niseme sasa. So nikamwambia bwana, iko hivi. Kwa hiyo sio kwamba tulikuwa tunashirikishana mambo ya kijinga kijinga, hapana, ila mambo tu ya kupenda Mungu hayo tulishirikishana sana. Sijui kama unakumbuka mzee, kuna siku ambayo ulizungumza ukasema hawa watu, hawa watoto inabidi niwapeleke kwenye shule ya maua, kwa vile tulivyokuwa tunapenda maua, akasema nitawapeleka kwenye shule ya maua.
Amina.
Ne? Alikuja kung'oa baadaye. Kwa hiyo ni mzee wangu sana. Labda una neno baba, pita hiyo kwa. Labda una neno baba.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu.
Ndio.
Kwetu kama wazazi tunaona ni vizuri kama mtoto anaweza akapokea yale mafundisho na akayaishi. Kwetu kama wazazi inakuwa ni furaha kubwa. Kwa hiyo tunapoona mtoto anaendelea vizuri, ule msimamo aliouonyesha tangu utoto na anakuwa mtu mzima, bado anaendelea kutumika kwa Mungu, ni swala la kumshukuru Mungu sana.
Yeah. Ndio. Ndio, ndio.
Na ndicho ninachokiona kwa binti yangu huyu.
Ndio, ndio.
Hajabadilisha misimamo, bado yuko na Mungu.
Ndio.
Ni swala la kusema asante Yesu katika hayo.
Asante Yesu na malezi yenu pia, kwa sababu naikumbuka ile kwenzi ilinifanya nisirudie mzaa tena kwenye maombi. Jamani, nilisema jana kwamba mzee wangu huyu tulikuwa na mtoto wake tukiwa kwenye mkesha kanisani, Tina, anaitwa Christina.
Naam. Tina.
Tumekaa humo, akawa ananisemesha nisindikize nje twende, nisindikize nje.
Nje naogopa.
Alipotuona tunasemeshana alitupisha kwenzi watu watatu. Utafikia amegonga mara hii. Sasa ile ilitufanya tusirudie tena kuongea ongea kwenye maombi. Tukifika kwenye maombi basi tunajikuta kila mtu anashughulika na kuomba. Ile kitu ilijenga pia nidhamu ya kwamba kumbe ukikaa kwenye maombi hutaki kwanza kuongea ongea, oi Yesu Bwana nisaidie Mwokozi, oh, lo, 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 eh Bwana wewe ni mwema, oh, ah. Ni nidhamu. Ukikaa mahali pa maombi basi ni maombi tu. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwa malezi yao wakiwa pamoja na mamangu mzazi hapa, mama mchungaji yeye tumemwacha huko nyumbani, na akiwa na mamangu mzazi hapa. Basi mimi nawashukuru sana sana. Nashindwa nizungumze nini, ila nakumbuka upendo wao mkubwa. Sasa nina miaka kama 14 kwenye ndoa, ingawa utafikiri na miaka 3, lakini na miaka 14 kwenye ndoa. Msingi mzuri walitengeneza na nidhamu na adabu, mpaka wale wanaogombana kwenye ndoa hapa hata wangekuwepo wangeshuhudia ngumi na mateke walizokuwa wanagombana sana, lakini leo hii kupitia vile nilivyojengwa nimeweza kuwasaidia sana.
Wow.
Basi niseme ninakuwa na neno la faraja kwa mtu yeyote aliyekata tamaa, aliyevunjika moyo, na hasa mimi napenda mtu aliyechoka choka, yule aliyekwama kwama.
Amen. Mm. Mm.
Huyo nikikaa naye karibu atakuamka apende asipende, kwa
Sana.
Kweli kabisa.
sababu ya yale tu maneno nitakayoweza kuongea. Basi niseme mimi nawashukuru sana sana, barikiwe sana.
Amen.
Amen.
Amina.